Na hii yote ilitokea tu after umeannounce your marriage.
Yes.
So your mama alianza kuwa msick after umeannounce your marriage with your fiance.
Yes. So
Unafeel kama unge announce your marriage with your fiance, your mom angekuwa leo?
yeah. Nakupea siku 7 tutaona venye kutaenda. Then that seventh day ndio babangu anajiua. Is that kitu normal?
What? Hapana, hiyo sio normal.
So that is the spiritual thing, eh?
Alipewa siku 7.
Yes. Sheri, kuna kitu aliniambia ikaniuma zaidi. Ati you are the one who killed your son. Naona watoto side sasa ya baba yao na side yetu vita inaniangukia. They thought that my mom atakula pesa mingi, my dowry.
Oh. So the issue was the money.
The money, yes.
Dowry.
And nilimpeleka hosi after 3 weeks akatuacha.
What? Hakukuwa na any issue kwa life yako.
Hakukua.
But all this started the moment uli announce your marriage to your people.
Yes. Hivi venye niliannounce hiyo, niliambia mom, my aunt akajua. Nilikuwa nimeambia mom usiambie watu wengi.
Welcome back, KG family, and thank you so much for always tuning in. Thank you for new and returning subscribers. I don't take your support for granted. Thank you so much. I believe you are learning, or you have been learning from every video, every story we upload here. And today in our show, we have this amazing guest or sister who is ready to share a story with you. Because it's all about learning, I believe you're going to learn from her story. So, welcome good people, as introduce my guest to you. Hello sister.
Yes, I'm fine.
Habari ya leo?
Ni mzuri.
Unaendelea fiti?
Naendelea vizuri.
Okay.
Nashukuru Mungu.
Karibu sana.
Asante.
Nimefurahia kuja kwako. Maana I believe we kukuwa hapa, story yako inaenda kusaidia mtu mmoja ama mwingine pale nje. Maana story yako ni somehow painful, and also sad. So before we start your story, ningependa tu ukaweze kujisema wewe ni nani kwanza before tuanze story yenyewe.
Yes. Mimi, my name's naitwa Regina Gichuki, nimeokoka na Kristo amekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Nampenda.
Yes.
And that's why na I always testify that God is always faithful and is always good. Yes.
I have one question before tuanze. Umesema unampenda. Mtu ako like, do you still love God hata after umepitia those challenges?
Yes.
Ama yale ambayo yalitokea kwa maisha yako?
Yes. Ninampenda kwanza zaidi. The challenges I've gone through imetuma nimpende zaidi kwa sababu nimekuja kumjua zaidi na kujua nguvu zake na vile anafanya kazi. So hiyo ndio inatuma nimpende zaidi. After all this, after this wilderness, because imeisha, that's why I can be able to share, to encourage somewhere outside there. I thank God.
Okay.
Naona Mungu amekuwa pamoja nami.
Yes.
Yes.
Sasa nataka tuanze story yako na pia wewe ni msanii.
Yes.
Umeimba wimbo.
Yes.
Wimbo wenyewe inaendaje before hata tuanze story yako?
Okay, wimbo yangu.
Na uliimba kwa nini?
Niliimba wimbo ya kwanza inaitwa Machozi. Mi ni Mkikuyu.
Okay.
So ni ya Kikuyu inaitwa Maithori. Na iko kwa YouTube, Regina Gichuki. Mtu akitaka kuisikiliza ina encourage watu.
YouTube inaitwaje?
Inaitwa Regina Gichuki.
Okay.
Yes.
So tuimbie ka chorus tu ka seconds 5.
Yes, kwa wale watasikia, wacha niibe, then nitatranslate kidogo kidogo.
Sawa.
Inaimba hivi. Maithori marĩa ndanarĩra, nĩnjũĩ baba nĩũkandĩha, wĩra mwega ndanaruta ndĩ thĩ ĩno, nĩnjũĩ baba nĩũkandĩha. Maithori marĩa ndanarĩra, nĩnjũĩ baba nĩũkandĩha, wĩra mwega ndanaruta ndĩ thĩ ĩno, Nĩnjũĩ Baba nĩũkandĩha.
Inasema nini?
Hiyo wimbo inasema machozi ambayo umelia na kazi njema umefanya, Mungu atakuja kuyalipa.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa maana Mungu analipanga.
Okay.
Usiogope kutenda mema.
Yes.
Tenda mema, ugoje baraka kwa Mungu.
Tenda mema nenda zako.
Nenda zako.
Okay.
Ugoje Mungu, usigoje watu wakulipe. Goja Mungu ndiye analipa.
Yes, watu waweze kukulipa.
Yes.
Wow, nice song. Unaweza enda pale kwa YouTube ukaweze kutazama hiyo wimbo, na pia tumeweka link kwenye comments, pia uclick uende kwa YouTube yake tumsupport, nitakuwa sawa sana.
Yes.
Now wacha tuanze story yako, inaanzia wapi?
Okay, story yangu inaanzia now uko nyumbani. Na before nifike hapo, niko tu na ingine launching juu ya hii wilderness na launch on Sunday, coming Sunday. Inaitwa Ngai Kĩhoti, that is our God is able.
Okay.
Because nimemuona akiwa an able God. So story yangu ya Maithori hiyo inasema machozi ni tukiwa tuna grow up.
Yes.
So tumepitia so many challenges in a way that kwetu ni machozi. Na machozi mostly ilikuja my dad alipass tukiwa watoto. So kama mimi sikujua sana more about dad because I think I was very young, mtu ajielewi. And then from there si tumejua mama. Wengine wakubwa because tuko wengi wanajua baba.
Yes.
Lakini sisi wale wa huko chini because ule mdogo alibaki akiwa mtoto mdogo sana. I think hata hakuwa amemaliza 1 year my father akipass, so tukuwa tumemjua sana.
Yeah.
So mama yetu ndiye alichuchukulia, akatulea na shida mingi sana, opposition from the family, unajua mambo ya family.
Yeah.
But my mom was very strong. I thank God. Sijaiona mama strong kama mama yangu. I always say that my mom is a hero because ametulea tukiwa 8 of us, akiwa peke yake, na food, everything, clothing, everything. So my mom was a hero.
Yeah.
So the moment nilikuwa naona this hero, huyu mama hero, na amestruggle sana na sisi. One day nilikuwa naambia Mungu, one day unibariki akae maisha mzuri, asemange kweli alilea.
Yeah. Yeah.
So mimi niko na huku chini na kuna wengine wakubwa. So venye nilianza kukua so close na yeye, tunapanga mambo ya home. Naona penye kulikuwa, especially the moment nilimaliza college. So mimi, God is so faithful because nilimaliza college nikapata job immediately. I was very young by the way. Nikapata job immediately. So hapo ndio nilianza kusupport mama yangu.
Yeah. Okay.
My aim was to support her akae life poa.
Okay.
So tukaendelea hivyo, tukisapotiana. Yeye alikuwa na encourage sana, na mimi nilikuwa na nikipata, si ati nilikuwa nazo, lakini the little najaribu kusupport.
Yeah. Yeah.
Because a mother is always a hero.
Yeah.
So from there tukaenda hivyo, nikaona nimefika wakati wa kuolewa. So hapo ndio tukaanza kupanga kuolewa. Nikapanga kuolewa na nilikuwa na mchumba by then. I loved that man.
Yeah.
Sitamtaja. We were working together in the same company.
Okay.
But still, kuna watu, unajua watu ni wavivu. Watu hawakuwa wanataka maybe tukue pamoja. From there, so, venye sasa tulianza kuchumbiana, mi nilienda nikaambia mom about everything.
Yes.
So hapo ndio akaniambia, we are going to organize to arrange everything. But the moment tunapanga hiyo yote, my mom akagonjeka.
Wow. Wow.
So akugonjeka ile ati kugonjeka kitu, unaona ile kifo ya haraka inakuanga ya uchungu sana.
Yes.
Afadhali ya ule mtu unajua aligonjeka, mumekuwa na yeye. So my mom ilikuwa mysterious Death.
Sasa hiyo babako alikuweko?
Alikuwa amekufa. My dad alikufa tukiwa watoto.
Nini ilimmaliza?
My mom, kulikuwa na mimi na tunajuanga ni shamba.
Okay.
Hii mambo ya shamba ndio ilikuwa inaleta hii shida yote kwa familia.
Tueleze.
Ya shamba yetu ilikuwa na mashida mingi sana because tulikuwa tunanyang'anywa, yani tunajaribu kunyang'anywa, but because it ilikuwa na title, ilikuwa na legal document. My mom again alikuwa amefanya wedding, so angeweza kuwa shaked because one thing, alifanya wedding after the death of my mom, my dad, so legally alikuwa naitwa na familia na the name of my dad.
Okay. Yeah.
But kulikuwa na shamba, shida ya shamba sana, to a point mpaka nilikuwa naona like afadhali tungetoka huko venye nilikuwa.
Hii shamba nani alikuwa na fight?
Okay, fighting hata ilikuwa side zote. There was a neighbor, not a family member. Kulikuwa side ya family, but hiyo hata ikuwa sana. Mi nikijijua, nilijua sana side ya the other person, not the family members, not the extended family.
Yes.
Ile side mnakuwa, kuna ile the head of the family hapo shamba.
Yes.
Then kuna wale wengine nao another family imechukulia from hapo imeenda hivyo. So hapo ndio tulikuwa inafightiwa sana hiyo family. So hiyo family ni kama ilikuwa inataka kunyanyasa baba yangu.
Okay.
And hapo ndio mambo ya hii yote ilikosa. And even my dad alipass cause ya hiyo shamba.
So shamba ndio iliua babako.
Yeah, shamba, mi nasemanga ni shamba.
Alifanyiwa nini ndio akakufa? Aliuliwa kwa barabara ama kulienda? You don't understand.
Okay, my dad hakuuliwa kwa barabara, lakini my dad alijiua yeye mwenyewe.
Okay.
So okay, now that I am a Christian, I know those are spiritual attacks.
Oh.
Yani mtu akuui direct, lakini anaweza kurushia roho ya kifo, ujiue wewe mwenyewe. Now that I am saved, eh?
Alirushiwa roho ya kifo.
Yes.
Okay.
Akajiua.
Okay.
Yeah. So yeye alijimaliza, but I was young that time. But my mom alistruggle sana na sisi. So venye nilikuja kujijua, nilitaka sana my mom akae vizuri. Then akienda tu kukaa vizuri, sasa amelea watoto na shida, watoto wamekuwa wakubwa.
Yes.
Sasa hapo ndio anafaa kuenjoy life.
Yeah.
Sasa na yeye akatuacha. And it was very painful because imagine ameachiwa watoto wakiwa wadogo, amewalea na shida, venye wameanza kwenda huko sasa wakue life mzuri, ndio anaenda. But hii kwenda kwake, it was also mysterious.
Tueleze kulienda aje?
My mom, okay, tukuwa na yeye, lakini alikuwa anakuja kwangu, tunakaa kidogo, anarudi because nilikuwa mi naishi huku juu ya job. Venye nilimaliza shule, nilikuja Nairobi nikapata job Westland, in a company, ni research company lakini sitaitaja jina.
Yes.
Hapo tu nilikuwa nafanya kazi na nilikuwa nafurahia sana. And especially nilikuwa nafurahia sana nikiona mamangu.
Yes.
So yeye hakuwa anapenda unajua amezoea mambo ya ushago. So ni wale wanapenda kulima, hawataki kukaa town. So nikimwambia mam tunaweza kaa town, anakata, anakuja tu kidogo anarudi. So then one day nilipigiwa simu. My mom hakuwa ule mtu, ni ule mtu anajua kufight, you know, a strong mother. Hata kama through the challenges angefight sana. Inner fight, inner strength. I call it inner strength. Maybe aliniambukiza nikapata hiyo inner strength ya kufight the battles.
Yes.
So that inner strength yake, mpaka alikuwa akipitia machallenges zote, alikuwa anapenda, yani anapenda watoto wake sana. Ana struggle sana juu ya hawa watoto wake. Then Because hakuwa na job. Unajua watu wa kitambo wakuwa ati wamesoma sana. My dad alikuwa amesoma, lakini my mom, unajua wale watu wa kitambo hakuwa amesoma sana, so si watu ati career women.
Mm. Yes.
So alistruggle sana kwenda vibarua kutulimia ndio tupate ana.
Mm.
Then hapo alikuwa analima ndio akuje sasa akuje kuaga.
Mm.
Niliambiwa, although I was not sure, niliambiwa na mtu alinipigia simu na nikashindwa.
Mm-hmm. Mm.
Hao watu wamenipigia simu wameniambia my mom is sick, wamejua aje ni mgonjwa?
Yes.
Na tena why wamenipigia mi niko mbali, baada wampeleke hosi, mi nimempata tu kwa nyumba. So mi nilipigiwa simu nikaambiwa your mom ako mgonjwa, amerudi kwa nyumba.
Yes.
Kamuuliza kweli ameanguka ama nini kumehappen? Hapana, your mom aliamka tu vizuri. Kwanza huyo alinipigia tu vizuri akaniambia your mama aliamka vizuri akaenda kulima na hapo nyuma ya shamba na hapo nyuma ya nyumba yetu, kulima hapo nyumba ya nyumba, akaingia kwa nyumba, I think akaitana. Sijui kama ni kuitana ama what happened because tukuweza kuongea.
Yeah.
Mi nilipigiwa simu nikaambiwa your mama ako kwa nyumba, kuja mumpeleke hosi.
Mm.
Na saa hiyo niko mbali, nikawauliza hakuna mtu mwingine anaweza mpeleka hosi, nimpatange huko hosi?
Mm.
Ah, okay, mi nilidhani watampeleka. So mi nilijitayarisha ile love ya mzazi, ukisikia ako kwa danger unasema hata kama nitampaka ta hosi niende nijue ni nini kuliendelea, because tulikuwa tumeongea na yeye previous days hivi.
Yes. Mm.
Hapo mi kufika kwa nyumba nilipata mamangu akilia kwa nyumba, ako na uchungu. Namuuliza ni nini mama, ananiambia ni tumbo. Saa tumbo, yani anaishika tu hivi, hawezi pinduka, iko uchungu ile unaona kabisa mzazi akilia, this is painful.
Mm. Yeah. Yes.
So nilienda nikatafuta taxi, tukampeleka hosi. Nilimpeleka by the way, nikampeleka huko hosi. Then penye tulifika hiyo hosi, wakaambia huko hawezi mlaza, tumpeleke mbele, so tulipewa referral. Sasa tukapewa ambulance tukampeleka mbele.
Mm-hmm.
Sasa huko ndio alilazwa.
Na hii yote ilitokea tu after umeannounce your marriage.
Yes.
So your mama alianza kuwa msick after umeannounce your marriage with your fiance.
Yes. Okay, nilikuwa nimewaambia na tunaanza kupanga na huko venye tutaenda kutembea kwetu. So I think because of that, hiyo ni kama wivu iliingia kwa watu.
But before that your mama alikuwa okay.
She was okay. Totally okay.
Mm.
Lakini venye tulienda, nilienda nikamwambia my mom, sasa hapa you need to tell me kunaendanga aje, tunafaa kulipa mahali inafaa kulipwa aje. Okay, tukuwa tumeenda but tulikuwa tu, nimeenda sasa kuconsult from mom.
Mm.
My mom akaniambia mimi naweza kuwa nimesahau.
Mm.
I remember akiniambia mi naweza kuwa nimesahau kidogo, lakini let me call your auntie.
Mm-hmm.
Your auntie akuje tukae chini tuandike kila kitu.
Yes, yes.
So then they called the aunt, tukakuja tukaandika. Hapo ndio challenge ya mama ilianzanga.
Okay.
Sijui ni kama walikuwa nafikiria nitaolewa na mtu ako na pesa, you know, millionaire.
Millionaire.
So my mama asikule hiyo pesa, watu wengine wakule.
Oh, ni like wivu.
Yes, hiyo wivu. So that is when my mom even haiku take long.
Mm-hmm.
Venye ulienda mtu anaenda kusema yes, tunapanga kukuja.
Yeah. Mm, yes.
So
Unafeel kama unge announce your marriage with your fiance, your mom angekuwa leo
yeah, I think hata nasikianga like I wish hata ningeoleka bila marriage, bila hiyo kuannounce chini ya maji.
chini ya maji.
Then tuendange tuulizange,
Mm.
hata tusiende kwa ma-aunt na kwa those extended family, tusiende kwa hao watu, tukae chini tuulize hii inaendanga aje, because sioni the reason behind mtu amegonjeka, unaenda hosi unauliza analia tumbo, what is really happening?
Yeah. Mm. Yes.
Naambiwa this is food poison, imekula intestine.
What?
So if although hakuniambia what happened, cause sasa alishindwa kuongea, lakini alikuwa anashika tumbo hivi. I do remember hiyo kitu, naona kama ni jana ama ni leo. Alikuwa anaishika na uchungu sana. Na najiuliza sasa, alikula wapi? Ama walikula na nani? Ama kuli happen aje? Nilikuwa nauliza daktari, niambieni ukweli, ni nini ina happen? Lakini sasa huyu hawezi kuambia. Na daktari tena wanakwambia hiyo ni food poison. Ni kama okay, sikuelewa, okay, can't judge, but mi naambia Mungu yote ni yeye anajua. Kuna mambo zingine za siri tuwezi elewa, but God knows. So hapo ndio my mom akaenda hivyo. Nilimpeleka hosi after 3 weeks akatuacha.
What?
So that time nilikuwa hapo home. Since the moment nilienda, nilitoka Nairobi nikaenda home. Hizo 3 weeks nilikuwa naenda nikijaribu kuelewa what is happening. Niliacha my mama akiwa strong. What is happening hapa? Naye mama ni kulia ile kulia ile uchungu, unamwangalia tu hivyo unalia, unalia mpaka wewe. Unaona like I wish hii uchungu utabeba, unaweza saidia mtu kubeba uchungu. Because this is a mother. Then from hapo my mama akaaga. Hey, hapo ndio vita tena iliinuka. Nilikuwa nadhani mambo itatulia tulia. Hapo ndio vita sasa iliinuka. Hapo ndio unajuanga kweli you have your siblings. Na maybe mlikuwa united by one parent. Hapo ndio alikuwa anawaweka hivi. Lakini mzazi anapoenda, hiyo boma inakuanga like si boma. Mpaka unashindwa na especially wote wameenda. Sasa inakaanga si kama boma. So my mom, tukazika mom. Nikarudi Nairobi. I was so raw. So raw. Nikaenda job yetu. Sikuandika barua nikienda, sikuomba ruhusa, siku make call because sasa umeenda umepata mambo mengi huko nyuma yamejaa.
Yamejaa.
Then ni kama like a month plus because nimekaa 3 weeks ako hosi. Tumekaa matanga, tumekaa hiyo matanga 1 week. Sisi Wakikuyu tuwekangi watu wetu sana. Hizo ni 1 week. Then from there mnabaki kidogo like another week. Mnaanza kusolve mambo zingine. Then from there unarudi. Kukuja huku tena vita ndio hii.
Vita gani tena?
Unapata yani vita, job ndio hiyo imeisha.
Wow.
Unapata nao ujahili ile ya morning na everything. Then umekuja job imeisha. Sasa hapo ndio Mungu, mi nasemanga our God is so great that aachangi watu wake. Even if umefika mwisho, nasemanga ukifika mwisho yeye ndio mwanzo wake. So me in every situation I always thank God because anasema we thank God in good and bad times.
Mtu anataka, mtu maybe unapata mtu understand. Wewe ulikuwa unaendelea vizuri sana before you announce your marriage. Mamaka alikuwa anaendelea vizuri sana.
Yes.
Hakukuwa na any issue kwa life yako.
Hakukuwa.
But all this started the moment you announce your marriage to your people.
Yes, even yeah, yes, it happened. Not even by people. I announced it only to my mom and to my aunties because now it is consulting before you now announce everything.
So,
And this, now the family hapo, the extended family wadogo. Na sasa mama unajua ni uko ni kwao kwenye ameoleka. So kuna watu walijua mimi Regina nalete mtu naoleka.
Kwa hii boma. The way uli have conversation na your mom, uli na huyo aunt, alielewa the kind of man you want to get married to?
Yes, they thought I unajua sasa wanajua niko kazi.
Na wanajua mwenye maybe nataka kuoleka na yeye ako kazi.
Ni millionaire.
So I think walichukua hiyo like pesa mingi, huyu ako na pesa, ako na mambo mingi. Mi I didn't announce ule mtu ama hata bado tukuwa tumeenda, lakini cause wanajua mamake, mama, okay, venye nilikuwa tunasaidia mamangu, watu walikuwa wananiona kama niko na pesa, si ati nilikuwa na pesa.
Do you think or do you feel this aunt alikuwa part of your downfall?
Okay.
Kwa sababu yeye ndiye alikuwa kwa meeting, main meeting ya marriage. So unasema huko announce kwa village ama kwa watu. Uli announce only your mom na your aunt na let's say the close
Na the son ya aunt yangu. Yeah. Hata hao ndio tulikuwa tunaandika nao kenye tunafaa ku.
So, what went wrong from you, your mom, your auntie, na what went wrong there?
Okay, hapo mi venye nilirudi, so like kila kitu ilisambaa. Regina anapeleka mtu huko.
Okay.
So na yeye aunt I'm named, nilikuwa okay, my aunt alipass pia, lakini nilikuwa nimeitwa kama yeye.
Ni yeye alikuwa ameolewa?
Eh, yeye. Yeye alikuwa ameoleka, lakini walikuwa tuko the same location.
Okay.
So mi nimeitwa kama yeye. Lakini sasa unaona kama venye sasa mam sasa yeye ndiye alikuwa mkubwa wa mam. Yani my mom was the last born. My dad also was the last born. Walipatana ma last born. So it was funny, lakini venye niliannounce hiyo, niliambia mam, my aunt akajua. Nilikuwa nimeambia mam usiambie watu wengi. Lakini sasa hapa kuna watu, unajua siri ya watu wawili ni kubwa. Si siri tena. So watu wote wenye walikuwa wanaona nikikuja, alafu kuna mambo ilikuwa ina happen. Unajua Mungu anafanya mambo na njia fulani, watu wanaona kama uko na pesa. Maybe
Sorry to ask you this. Eh? Do you feel you announcing your marriage to your people killed your mom?
Me, I can say, yeah, because they thought that my mom atakula pesa mingi, my dowry.
Oh. So the issue was the money, dowry.
The money, yes. The help of this mother. Asikule pesa. Asisaidike yani.
Okay. Now we do understand.
You know? Then from there my aunt akaniingilia. You know, my family ni ya Catholic. Me unfortunately nilijipata kwa familia ya Catholic. So mi kwetu ndio niliokoka wa kwanza. Na kuokoka mimi si mtu ananipe direction. Ni ile tu naokoka cause ya kuenjoy kuokoka. You don't know that God anakutafuta wewe. So unaokoka tu. Ujue tu kuokoka ni nini. Because me from the childhood nilikuwa napenda Mungu sana.
Okay.
So mi kuannounce, so tukiannounce hiyo marriage nilikuwa nimeokoka. Napenda Mungu sana. So now tulikuwa tunataka kufanya marriage ya church because I was saved.
Before tuvuke hapo, your aunt alikuwa mtu type gani according to your understanding?
Okay, me my aunt.
Kwa sababu umeishi na yeye, maybe umemuona muona.
Okay, mpaka hapa nimefika. Nimekuja kujua kwenda kanisa sikupenda Mungu. People hide in churches.
Okay.
Not only my aunt, but even the neighbors around wenye walikuwa wametuzingira. You know, me I don't condemn a church. Lakini kuna church iwezi kuelewa. Yani the spiritual things are not deep in them.
Yes.
So mtu atafanya mambo yake spiritually, then Sunday ako church.
Yeah.
And spiritual world iko kubwa. So watu wanafanya mambo in the spiritual, you know life is spiritual.
Yes, life is spiritual.
So then unakuwa pale mbele, you are the leader. So me I don't say that mi nasemanga God is the judge, but naonanga hapo wakukua Mungu.
Kuna kitu ingine.
Kuna kitu ingine.
Ambaye haieleweki.
Yes, because now like now even the neighbors, mtu anakuambia nakupea siku 7 tuone kama venye 'cause sasa mnang'ang'ania shamba.
Nakupea siku 7 tutaona venye kutaenda. Then that seventh day ndio babangu anajiua. Is that
What?
kitu normal?
Hapana, hiyo sio normal.
So that is the spiritual thing, eh?
Alipewa siku 7.
Yes. Na akajiua.
Who said that?
It's a neighbor. That his neighbor was fighting us so much. So I thank my mom because my mom hata kama alikuwa wa Catholic, alikuwa ule anapenda Mungu sana.
Okay.
Mi siwezi sema my mom alikuwa amejichanganya yani.
Alikuwa straightforward person.
Alikuwa straightforward, lakini na yeye hakuwa anaelewa uokofu ni nini, especially the moment niliokoka.
Oh.
Lakini hakuwa ananipiga ile mtu anapigwa na juu umeokoka kwa familia. Then the whole community ilikuwa na watu wa Catholic. So me in that time niliokoka, watu walikuwa wanashindwa huyu tane ametoa hii mambo ya wapi ya wokovu.
Do you feel wewe kuokoka ilikuwa kama threat kwao?
Yes, na ndio maana vita imekuwa kali zaidi.
Ilikuwa threat kwao.
Yes, because even I remember, okay, I remember the moment my mom passed, niliomba zaidi na uchungu, ile kuomba na uchungu sana. And then that is when God gave me the revelation who killed my mom. Na not revelation na umeelewa hivyo, it was a confession. And I thank God because although saa zingine confession zinatuma mtu usikie uchungu tena.
Yeah.
Me, I was called. Nilikuja naomba na uchungu. One thing, tumekosana na mchumba wangu.
Yes.
Job ndio hiyo imeisha. Mama ndio huyo ameenda. Nyumba niko Nairobi ni ya kurent. So mambo ikakuwa mingi. So I think when things are so ziko mingi sana, you are so close to God.
Yeah.
So nilikuwa naenda mpaka church nalia the whole night. Si wakati wa kesha ama nini, but I could go to church and cry and cry. Nauliza Mungu kweli, what is going on?
Yes.
Alafu unafika mahali even machozi naisha. Unaambia now God, now the Bible says that you come to reason together. You ask, now unaona Mungu kama ni venye tumekaa na wewe.
Yes.
Unamuuliza, are you really serious about this? Ama uko hapa kweli?
Yeah.
You know, because this is the word of God. Unafika mwisho unaita Mungu sasa, unamuuliza what is really, kweli uko hapa? But ako na njia ya kukutoa. Akiona utabreak uishe, anakuanga tu na njia ya kukutoa.
Turudi hapa sasa, umeannounce, then sasa your mom ameondoka. Now, what nini kiliendelea kutoka pale?
Hey, from hapo
Uliolewa sasa venye ulikuwa umepanga?
sikuolewa. Unaona sasa tumekosana.
Na the guy, the one you wanted to get married to.
Yeah. Yes.
The one uliannounce kwa village.
Yeah, venye nilikuwa nimeambia watu, unajua venye mtu analinganga akiwa na fiancé. Hey, niko na nani?
Huyu ndio naolewa na yeye.
Sasa hiyo hujui hata kama ukisema hivyo, unajua kama hujakuwa kiroho, unakuwa na mambo mengine sana. Una announce, hey, niko na fiancé na tunafanya na yeye job.
Yes.
Yeah. Yani you are proud of that.
Nataka nioe.
Nataka nioe. Yani that life iko so sweet.
Yeah. Yes.
Unaona like life will be so sweet.
Yes.
By then tukaachana. Then nika break tena. Huyu ni mzazi, huyu ni nini. Lakini mwanaume, that man, he's innocent. Mpaka wa leo, okay, sitakangi kujua life yake because nilimwachilia. But I say that man was innocent. Alisuffer maybe because of me.
Tell us more about it.
The man was innocent in a way that unaona vita sasa imetoka kusema naoreka. Then huko job kuna watu walikuwa wananitaka. Kuna especially other guys walikuwa wananitaka na wanasikia wivu tukiwa na huyu.
Okay.
So in that course kuna mmoja kati wa huyo alikuwa na wivu sana cause huwezi itikia kila mtu, you stand with one person. Na huyu anasikia wivu.
Yes.
So that is when I was dragged. Okay, in our company tulikuwa tunafanya day shift and night shift.
Yes.
Tulikuwa tunaenda alternatively. Kuna time uko night shift, kuna time uko day shift.
Yes.
So I remember ndio mambo ikuje kuharibika. Tulikuwa night shift.
Yes.
And this guy could follow me even night shift. Na mimi nilikuwa napenda sana tukikuwa na huyu Huyu guy sasa, huyu nilikuwa napenda, na yeye I know alikuwa ananipenda zaidi cause nilikuwa naona akiwa my protector.
Your fiance. Mm. Okay.
But even the other guy who was, kuna wengine naonanga like it is a kukuwa possessed.
Mm.
Unakuwa possessed in a love that you can even destroy someone.
Mhm.
So this guy was, tukienda night shift ako huko, tukienda day shift ako huko.
Ako huko.
Mi hata sijui venye kulikuwa kunaenda, but it was an intention to separate us.
Eh.
So we were separated.
Oh. Mhm.
And venye niliona, okay, huyo mwanaume alisuffer also.
Alikuwa your first lover?
That man. Yes.
Okay. So you loved him so much.
Yes. Ilikuwa, okay, unajua yule umeokoka, hata kama you have other friends, mjai kuwa anything na yeye.
Yes.
But sasa huyu ndio nimependa zaidi.
Mm.
But kuna huyu mwingine ananisikia wivu. So that this huyu ananisikilia wivu ndio alikuwa the first person kulala na mimi, let me say so, because alini drag ndio to separate na huyu.
Yes. Okay. Okay.
So that's why I do say that this man was innocent, my fiancé.
Yes.
He was innocent.
Mm.
So the moment then nikapata mimba.
Okay. Yeah, the one alikuwa anasikia wivu.
Yes, so nilipata mimba ya mwenye si kupenda.
What?
Yes. Because sasa tumeachana na huyu, umeenda, umekuwa na challenge,
Yes.
umejipata na mimba. So na ile innocent yangu na kupenda Mungu, nasema si Mungu ulijua hii mimba ikiingia.
Yes.
So mi sitaua, nitalea mtoto.
Tabeba. Mtoto ni baraka.
Nitabeba. Yes.
Mm.
Even if nitalete shame kwa kila kitu ama kwa watu watasema hapana huyu hakuwa ameokoka nini nini.
Mm.
Nilikuwa naambia Mungu, God, you know the truth.
Yes.
You are my judge na niwe utanitetea.
Mm. Yes.
So mi nikalea mimba.
Mm.
By the way, nililea na aibu na nilikuwa naenda church.
Yes.
Nilihama tu ile church nilikuwa naenda, nikaenda the same same church, nikaenda ingine, lakini ni the same church nilikuwa naenda Redeemed.
Eh. Eh. Eh.
So nikaenda ile ya karibu sasa, cause nilikuwa natumia fare nikienda. Nikaenda ile ya karibu. Kwenda ile ya karibu, nilienda huko kama sina mimba. Yaani niko na mimba lakini haionekani.
Mhm.
So nimekuwa huko mimba ikikua. Ikikua. So hii aibu nilisema wacha niibebe. I'm not going to do abortion. So nikapata mtoto. Na aibu sikuongea niwaambie ati this is what happened ama mambo ilienda hivi, kukaenda hivi naenda. Saa zingine ni vizuri kunyamaza.
Yes.
So mimi nikapata mtoto. Kupata mtoto, hao watu, that family hiyo ya church ilikuwa so good that they supported me kuniongeresha. Especially I thank a mom, a mother here, nampenda zaidi. Anaitwa Mama Abigail wa New Life.
Tunamsalute kama anatuona.
Yes, I salute Mama Abigail.
Mhm. Yes.
Anasoma Redeemed Gospel, New Life Cathedral uko Uthiru. That mother was, that woman is a hero to me.
Okay.
Alisimama na mimi sana. Ni vile tu sinanga kitu ati naweza mwambia, but I always pray for her.
Mhm.
That woman is a hero.
Yeah.
So walinisimamia sana. The moment mtoto tena after 7 months, 6 months, akielekea 7 months. Mi unaona sasa niko single. Nalea mtoto. Mi ni mtoto nilipeleka daycare ndio niweze kujikimu maisha. Sasa naenda job.
Ufanye job hapa pale.
Yeah, hivyo because huwezi kaa kwa nyumba. Mi niliacha mtoto akiwa na kitu 3 months, hapo ndio naenda job. Nikatafuta job sasa.
Okay.
Sasa ni kustruggle any job utapata.
Mm.
Ndio at least mkule, ulipe nyumba, mlee watoto hivyo. Ulee mtoto na katoto ni kadogo. So nilitoka nikiwa mdogo sana. Nikaambia huyo mama, nikaambia that lady, I was even employed as a house help. Wa kwenda nikirudi.
What about the guy mwenye alikupea mimba?
Even the guy, mi sijui alidisappear wapi.
He knew.
Hata sijui kama alijua. Yes, he knew. Lakini mimi mpangu, Okay, mi unajua
Ulimwambia? Ulimwambia? Ama ulipuuza anajua?
Mi unajua ni mtu huku, you know some things ni kitu upendi. Yani okay, huyu mtu si ati mnapendana, unajua ni ile mtu unapendana na yeye.
Yaani imefanyika by mistake.
It is by mistake.
Yes.
Na hiyo mistake si kupenda kwangu, ni kama like somebody, you know,
Ni mtego tu uliingizwa.
it is mko job, huyu mtu maybe ameleta something kwa chai ama nini, unajipata kwa mateso, kwa majaribu.
What about the main man, the one you loved? He knew that you are pregnant.
Okay, sa hiyo tulikuwa tumeanza kukosana, akajua.
Oh, akajua.
Yeah. Na mimi sasa sikutaka kumharibia life 'cause unaona hapa the man was innocent, eh? Na alikuwa ananipenda na mimi pia nilikuwa nampenda, nikaona nimemfail zaidi.
Okay.
Nimebeba mimba na si yake.
So kumaanisha hizo attack bars zilikuandama tu hata hii side ingine.
Yes.
Zili bring, let's say, confusion.
Yes. So mi nikamrelease. Mi I like releasing someone.
Okay. Kiroho safi tu.
Kiroho safi.
Yeah.
Lakini bado alinitafuta.
Wow.
So kunitafuta baadaye hapo okay, alinipigia lakini nilikuwa na feel guilty.
Really?
Sasa huyu mwanaume niko na tulipatana kama sina mtoto.
Yeah.
Then nimepata mtoto. Then hii ni aibu kwake. So mi nilimrelease.
Okay.
So from there si mtoto akaaga.
What killed the baby?
What killed the baby is that my son, because he's a son, nilimpeleka daycare. Kumpeleka daycare, unaona sasa unaenda kustruggle mambo ya life. Unampeleka daycare, unaenda vibarua, unakuja. So mi one day nilimpeleka daycare. Kumpeleka daycare, kukuja jioni, nilipata mtoto wangu amevunjika mara tatu hapa. Yaani amevunjika hapa. Hapa hapa hivi.
Yes.
So mtoto amelala. Kulala nikaenda kumnyonyesha. Nilikuwa nakuja haraka, ile love ya mtoto ni yeye tu anakusurround hapo. Nimekuja haraka, nikapata mtoto amelala. Nikauliza huyo mtu wa nini, nikamuuliza sasa huyu mtoto nini kumehappen?
Yeah.
Amelala, nikamchukua. Nikienda kumvalisha sweta, mkono inajikuja mara tatu. Hapa, hapa. Sasa inajikuja hapa, you know. Sasa mtoto analia. He, tena hii tena ni kitu ingine tena. Nikachukua mtoto nikapeleka hosi, a nearby hospital. Nikaambiwa nimpeleke Kenyatta. Sasa Kenyatta ndio tulienda. In that course kakapigwa bandage. Na kalikuwa kana respond vizuri sana. But unfortunately kulifanya aje? Unfortunately kumbe huyu mtoto niliona mkono lakini alikuwa na brain damage. Ni kama aliangushwa kwa floor, sijui.
Oh.
Mi sikujua ni nini happened.
Okay.
Lakini hii kukatika nilikuwa naona kama ni maybe alijaribu kumweka kwa mgongo. Akavunjika hapa then ama akaanguka because ni venye tu sikutaka, cause sikuwa nani, alikuwa na brain damage.
Okay.
Ni kama aliangushwa pahali.
Pahali. Yes.
So nikazika mtoto wangu. Sasa hapo ndio nili break ile yangu yote. Huyu ni mtoto ameenda.
Yes.
Huyu ni mzazi alishaenda. Nikaanza kujiuliza what is happening?
Yes.
Kwa nini wale watu mtu ako karibu na mimi anaenda?
Mtoto, mama, baba na fiancé.
Yes. Yes.
Wote wako.
Yes. Fiancé yako okay, ameenda.
Hakukufa lakini hayuko kwa maisha yako.
Yes. Sasa tumeachana hivyo. Okay, sasa hapo sasa nikaanza kuwa na deep depression na answers. Ilinikula. Hey. Nilikuwa naitisha maziwa kila saa, lakini nilikuwa naenda job kwa sasa utafanya aje? Watu hawakujua. Mi I thank God because nakuanga na ile inner strength.
Okay.
Kuna mambo zingine huwezi jua napitia, lakini iko na huko, najipea nguvu. Physically you can't realize.
You hide from people.
Yeah, I hide it.
I hate it very much. So nika naenda job, nikahama, nikakuja sasa hapo.
Kutoka penye ulikuwa unaishi kitambo.
At least ni change. Nilikuwa, by the way, nilikuwa na change viti venye mtoto alienda, nilijaribu kuchange viti, nikachange kitanda venye nilikuwa naishi, nione difference. Unajua nikikaa kwa nyumba nilikuwa nakaona kama nimekakalisha pale kwa kiti. Nikaona ni kwa kitanda venye nilikuwa na tunalala na yeye. Nasikia uchungu. Sasa ikabidi nihame the first time.
Yes. Okay.
Then the first time kuhama nikaona like bado picha is not going, haiendi.
Yes.
Sasa nika have kuuza kila kitu ndio hiyo picha itoke.
Okay.
But I think sijui kaa ilikuwa depression ama nini, nilitaka tu hivyo nitoe hizo vitu zote, hiyo picha, nguo zote za mtoto nikazitoa. Sasa nianze fresh.
Yes.
He! Tena nikaenda nikasema kwa church kwanza nitatulia. Ninaenda church tu lakini watu wajui venye napitia na huko ndani, lakini kwa Mungu ni kuzuri cause unatoka ukiwa na nguvu.
Yeah.
Unatoka ukiwa na nguvu.
Yeah.
Sasa hapo tu nikajiuliza, hey, sasa Mungu si unipee familia na unipee mtu mzuri.
Yes.
At least nipate watoto. Hii kupoteza mtoto imenikula na huko ndani, imenikula yangu yote mpaka sijaisikia ile uchungu yenye nilisikia. Hakuna uchungu kama ya kupoteza mtoto. Me, that is what I know. One thing, the painful thing in this life, kupoteza mzazi na mtoto wako wa mtu. That is the painful thing in this life. Mi sionangi mbali ama anything kama kitu. But hakuna kitu kama painful kama hiyo. So sasa hapa nimepoteza mtoto, kuna mambo inanisumbua. Naenda job, hakuna mtu anajua venye kunaendelea. Watu walijua nilipoteza mtoto, lakini wajui ile napitia na huko ndani.
Yes.
So hapo ndio tulipatana na baba watoto.
Okay.
So hapo mimi saa zingine natoka, naenda job. Sasa yeye alikuwa ananibeba. Ananibeba hivyo.
Na gari yake?
Si gari, ni pikipiki.
Okay.
So me, I don't look at material things.
Okay.
Me, I look at the material things zinaisha. You know, the philosopher says that hakuna vitu za. So mi tulikuwa tunaenda hivyo customer, alafu saa zingine naumia sana.
Alikuwa jamaa nduthi? Okay. Boda boda.
Nilikuwa naumia sana na huko ndani, nasikia uchungu, yani ile answers inanikula.
Yeah.
Saa zingine namtuma. Namtuma maziwa, namtuma dawa. Because sasa nimeshift, nimeenda mahali sijui watu. This is the only guy I know.
Yes, yes. Yeah.
Na by the way, okay, me, I don't judge people. Me nasemanga God is the judge.
Yes.
He was there for me. Yani nikimtuma na ananiletea. Nikimtuma maziwa, cause nilikuwa nataka nilale na maziwa baridi. Nikiamka na kunywa. Ananiletea. So that is when tulijuana. Nikajipata nimeoleka kwake.
Ukajipata mmependana. Mme fall in love.
Yes.
Mapenzi yakagrow.
Not that we to, unajua ile ukiwa na heartbreak huwezangi kupenda.
Really?
Yes. Like now, okay, kama sasa hizi, me I don't know kama kupenda inaweza, but maybe itajileta, but kupenda mtu ati niseme nimekupenda ile, inakufanga ukiwa na heartbreak.
Hiyo hisia inapotea.
Hiyo hisia inapoteanga by the way. Especially ukiona mambo imefuatania, uko na you are going through pain. So many things are happening in life. So kupenda ikuangi. So sisemi ati ni ile relationship ilikuwa deep, ati tunapendana kama ule wa kwanza, ule tulikuwa tunasema, hey, huyo nilikuwa naringa na yeye mpaka ananiambia mama, hey, nitakuletea mtu.
Yeah.
Huyu si ati sikumpenda, ni ile kujiachia yako. Sasa umekuwa heartbroken mpaka unajiachia yako, unajipima.
Huyu ulimlike tu.
Nilimlike tu. Although siwezi sema simpendi cause ni baba ya mtoto. You know love grows.
Yes.
Ina grow.
Yes.
Na venye nilioleka, mi sikuwa nataka marriage break. Hata sijai tamani.
Ni ilikuvutia sana kwa huyu jamaa mpaka ukamlike, acha tuseme hiyo.
Ile kumlike ni ile like he was the only man I knew. Yani kwa kasako, kwa sako yangu.
Around you. Oh,
Ule mwingine nilikuwa nadhani tunaweza oleka. Okay, after breakage nilipata mwingine. Yani in another relationship.
Okay.
Then from there na yeye akani heartbreak.
What went wrong?
Okay, yeye ni kama alienda tu akaoa. Mi kuna mambo zingine okay, mi I like having my own peace. Mi nikiona umenifanya kitu na kwanza nakuachilianga, na kuachilia tu hivyo.
Okay.
Ndio nikuwe na amani yangu. So yeye akaenda. So na mimi hapa nalia, namuoni mtoto.
Yeah.
'Cause yeye alicome in kama niko na mimba. So na okay, alicome in kama niko na nini na mtoto hapa. So he was just afraid. Venye I think mtu anafikirianga huyu mtu kweli alipitia nini? Kwa nini? Alicome in kama niko na mimba, I think big, nikiwa pregnant, nilikuwa naenda job.
Okay.
So anashanga, I think they were asking huyu mwanamke ako na mimba, ako peke yako, ni nini kunaenda? I think kuna watu wanakuanga curious kujua ni nini kunaenda. So that he was just afraid.
Okay.
Lakini cause ya ile situation tukaanza kupendana. So I thought ni kama yeye tutaoana na yeye. Lakini tu kuoana.
Ukiwa na hiyo ball.
So nikapata mtoto. Mi the heartbreak hata ikuwa huyo mama au huyo mwanaume, the heartbreak ilikuwa mtoto wangu kukufa.
Okay.
So nikaona like now kila kitu. Na yeye huyu venye alikuwa mtoto wangu alipass, alitaka kunioa. Lakini sikutaka, mi nilikusikia uchungu sana kupoteza mtoto. So nikajipea time. I think na yeye, I think sijui kama ali give up ama nini nini. So nilikuwa nataka to be just alone, to heal fast.
Yes.
Like now unaona kama I have taken long ndio ni heal niweze kuongea story kama hii.
Yes.
So I don't like talking when I'm bleeding inside. Because naweza ongea kitu yenye maybe itahurt yule mwingine.
Yes.
So
Life you can move on.
In life we can move on. So this was the only man nilikuwa naona appearing in my life.
Huyu wa pikipiki.
Ananibeba nikitoka, ananibeba tunaenda job, ananifikisha job.
Anarudi.
Saa zingine namcall namwambia ni pick nikirudi. Nikimpata stage is okay, nikimkosa mostly morning ndiye alikuwa ananipeleka, but evening nilikuwa nakuja peke yangu because sikuwa ile close na yeye. Then nikipata kitu sina, napiga simu namwambia niletee, nitakurudishia pesa, cause nilikuwa job.
Yeah.
So hapo ndio tulianza kuwa close. Na cause nilikuwa chini sana, nikaona rafiki.
Yeah.
I think although si ile urafiki ati ya ndani mnajuana sana nini nini. Sasa hapo ndio nikapata nimeoleka. Na mi nikioleka nilikuwa nimedecide inside me. Nikaamua sitaenda kujaribu marriage.
Yes.
Nilikuwa ninataka Mungu anibariki na watoto. Because unaona sasa ile gap ya kupoteza mtoto, unaomba Mungu akubariki na watoto, usikie ile vacuum uko imejaa.
Yes.
Aha. So nisi tukaoleka, nikakaa. I think nilikaa kwake like 3 to 4 months kama sijapata mimba.
Okay.
Lakini sasa yeye alikuwa hataki niende job. Nikakaa kwa nyumba, si niko peke yangu. Tuko sisi wawili.
Yes.
Yeye anaenda job, analeta, tunakula. Lakini mi ile kupenda job because ya kustruggle na life, mi napenda kufanya kazi sana. Ni ile tu unapatanga job imeisha.
Yes.
Me I like working because I know even the Bible says that mtu asiyofanya kazi asikule.
Asile.
So na I like working.
Yes.
Mi namwambia nataka kwenda kazi. Ananiambia hapana, tulia kwa nyumba. Ah, hiyo kitu ilikuwa inaniuma. Nimezoea pesa zangu, sijazoea kuitisha mtu nipe.
Nipe, nipe.
So ile kuingia kwa marriage nipe ni kama ni kitunguu pesa, kama ni kiberiti.
Beriti.
Kuna vitu zingine Maina huwezi Boga.
Mboga.
Na umezoea ati ukitaka kukula kitu fulani ni pesa yako unatoa tu.
Unatoa tu. Yeah.
So hiyo life ikakuwa hard kwangu kukosa kwenda kwa kazi.
Yeah.
Hey, hakuna life ilikuwa hard kama hiyo. Then nikapata mimba.
Yeah.
Mimba ilinisumbua. Unaona hizo month before niende kwake, si alikuwa ananiescort nikienda job. Alikataa tena nirudi ile job. Sasa venye niliingia kwake alikataa niende hiyo job. So unaona nimekaa kwake. Nikakaa sasa hizo month. Kukakaa like 3 months nikapata mimba. Sasa ni mimba ilikuwa challenging because tena nilidevelop ulcers. Nikajiuliza, am I in the right marriage? Unamai anza kujiuliza. So cause sasa hapa umeingia, okay, mtu hataki uende job.
Yeah.
Si ati kulikuwa na challenge because sa hiyo mkiwa wa new hakuna lakini ile kupenda unataka kutafuta yako, si ati unaitisha. Sijazoea ati ile nipe ya nywele, nipe ya nini, nipe ya hii. So sijazoea kuitisha. So ilikuwa venye nilipata mimba, nikaanza kudevelop ulcers tena. Ilikuwa imetulia, imepona. Nikaanza kudevelop, wacha nigonjeke. So sikuweza kwenda job. Nikalea mimba, tukalea mimba mpaka at the time ya kupata watoto. So that time nilipopata ball, mtoto nikazaa, nilitamani tena kwenda job.
Okay.
Lakini bado alikuwa anakataa kabisa, hataki. Lakini
Reason alikuwa anakuambia why?
reason hakukuwa na genuine reason. Kuna wanaume, I think if you don't understand a woman, utafikiria akienda job anaenda kutafutwa na wanawake na wanaume.
Ama kukatiwa.
Yes, kukatiwa. So I think hiyo fear yake kuona kama atani lose ama nitaenda kukatiwa na huko nje, ndio maana alikuwa anakataa niende job. Na mimi namwambia one thing, when I make a decision, nimeiamua. Because I'm not there because of men. Ati niende, unaona ati umeenda kutafutwa, utaitikia. So you know very well we are in marriage. So wewe unaenda kutafanya kazi, usupport this marriage. So after my first child, that is my Emmanuel, after 6 months nilienda kwa the same woman mwenye nilikwambia hero, called Mama Abigail from New Life. Akanipea job ya house help. Nikafanya, nilikuwa naenda nikifanya.
Wow.
So tukakaakaa.
Yaani kutoka ofisi mpaka house help.
Yes. Sasa nime reduce to zero.
Yeah.
Hata sijui uanzie wapi, uanzie wapi.
Yeah.
Sasa unarudi pale. So naenda na organize kwake. I think that lady can be a witness. Mimi sikumpea story, lakini ni vile nilikuwa nakatazwa kwenda job. Lakini nasikia kabisa nataka kwenda job, nataka chama, nilikuwa nimezoea chama, nilikuwa nimezoea pesa zangu. So nilienda akaniajiri. After few months nikaacha tu. So kuacha. So nikafikiria now what else should I do? From there sasa mi watoto wangu wamefuatana hivi.
Umefuatanisha kila mwaka ama kila wanashindana?
Na 2 years unaona huyu akifikisha like 1 year mimba iko kwa mwili.
Oh, mimba.
Na mimba zangu ni zile za kunisumbua.
Eish. Wacha.
So nilikuwa nasumbuliwa hiyo ya first hapo. Najipata si yuko job, lakini nasikia kabisa ikikuwa kidogo kubwa kubwa naona afadhali nilete maybe a house help, niende job.
Yes.
So nikaanza kutafuta house help, tunaanza kulea watoto na house help hivyo. Mimi naenda job. Lakini I think a man who don't understand a woman ni kitu mbaya sana.
Yes.
Mi nilikuwa na mulilise aende job.
Sana.
Unajua job si kuenda kukatiwa, but yeye ni kama anielewi. Nikiona nikienda job ni kama naenda kukatiwa. So hiyo kitu ilikuwa inanikula sana. Hataki niende job. Namwambia sasa mi I want to go to work. Tuko na house help hapa. So Mimi si ati ni wanaume. Then I like being in church, napenda kuongea na watu wa Mungu.
Yes.
You know, the people who can encourage you in Christianity. Then unasikia nilishaiba because ya ile machozi nimepitia. So you still unasikia tu unasukumwa kwa Mungu kabisa. He, huyu anakataa kabisa. Mi najaribu kumuelezea but hataki niende job.
Yes. Yeah.
Hata niliambia watu wao nikawaambia, mi kitu yenye tunakosania sana ni kwenda kazi. Na hii kwenda kazi haimaanishi ati one person hawezi provide everything. Na sikumaanisha ati hakuwa na provide, alikuwa.
Yes.
Lakini ile umezoea, we unaenda ati uitishi ya kiberiti ya chumvi, hiyo umezoea, unasikia tu kukaa kwa nyumba inanisaidia na nini. So tukaenda hivyo tukakua. But ilifika mahali sasa ikakuwa worse. Ukijaribu kwenda job, ndio huyu anachukua ma certificate anaficha.
What?
Yes. Ananiambia watu wenye wamesoma. Okay, mi si, okay, yeye hata yeye amesoma. But I think ni advice from the friends. Anamwambia the women who are learned, ati wanakalianga wanaume. You know, hata ama mwanamke apate pesa kumshinda. So ni kama alikuwa na fear maybe niende job nipate pesa kumshinda.
Oh.
Na mimi that was not an issue. Me, for those who know me, I'm like, me I like helping. So mi naweza taka nipate hata pesa, si ati naweza mkalia ama kufanya kitu kama hiyo.
Yes.
But alikuwa anakataa kabisa. I remember kuna time alificha certificate zangu zote.
Wa.
Akaficha ID, akaficha simu.
Wa. Wa.
So the moment tumekosana kidogo anaficha zote. So wewe ni ukae kwa nyumba, uwezi, unajua si simu namba zote umeweka kwa kichwa. So you can't call anyone. Because now maybe I know only maybe my brother, my sister, maybe 2 or 3 numbers. Unajua simu ilileta mashida.
So anafanya hizo vyote ndio usiende job ukatiwe.
Yes, nisikatiwe kwa job. Again nisiende, sijui mi, okay, unless sasa aseme the reason why alikuwa anakataza mambo ya job.
Alikuwa afraid of losing you.
I think that is the fear. Lakini that fear nilikuwa namwambia vizuri, me I have no problem. Na I'm not going anywhere.
Yes.
Na I'm not after men. Me I'm after we make this family grow.
Yes.
Because hakuna mahali ati utaenda upate watoto 3 kids and you are not serious about marriage.
Yes.
Na kama ningekuwa siuko serious, singepata watoto na wao na yeye wote.
Yes.
Maybe kungekuwa mmoja wa mwingine, maybe wote watatu ni wa wenyewe.
Yeah.
Yes. You know, if I had that behavior. So my aim ilikuwa tu kutafuta job na kufanya job, nione familia yetu imeinuka.
Okay. Yeah.
Tumetoka pale chini, tumeinuka from one level to the other, because that is the word that God says, from one glory to the other. So that was my prayer, twende tukipandishwa.
Yes. Yeah. You had vision.
I had a vision. And again, me, I like being online. Si ati ni wanaume natafuta online, because I know myself.
Yes.
Eh?
Yeah.
Like now, si saizi ni tuko online.
Yeah.
So mambo zingine you learn from online.
Yeah.
Like kuna messages from the preachers you learn. I like being online. Na sitakangi kuexpose my family from men. Alafu again, I am a gospel musician.
Yes.
Lazima ujipate online. Sijui kwa why we like being online, like mtu wa Mungu.
Yeah.
Okay, mi ni kusikiliza nyimbo, unaenda unasikiliza mahubiri, you know, you learn so many things from the online.
Yeah. Yes.
Again, kuna mambo zingine tena nilikuwa na learn from online. So akiniona online ameweka mpaka wifi kwa nyumba, it's like natafuta wanaume online. Oh, you know, hii kitu ilikuwa inanikula akili.
Yeah.
Ile it's like you are possessed of men. Eh? Kila kitu men, kila kitu men. You know, the circle of ati everything you do is Yes.
All about men.
Job unaenda is men. You know, ukienda maybe online is men. You know, hii kitu ilikuwa inanisumbua akili sana. So tulianza kukosana.
But the reason of kukosana hata ikuwe hiyo yote. The reason of kukosana ni mtu tu aliingililia, the third party.
That part ya.
Yes, it was the third party. A very close person. Aliingilia marriage yetu, akaanza kumfeed. Sasa ameona tumeanza kuinuka. Sasa akaanza kumfeed the negative thing zangu. Na they are not true. Ni ile tu ya wivu, ni kama anataka niache wachukuane. So this man could come, ananiambia mambo zingine. Inaniuma. Especially kuna kitu aliniambia ikaniuma zaidi. Ati, you are the one who killed your son. You know, when I remember the grief I went through, the pain I went through. Sasa ni kama yani ni kama I killed that kaboy. Na venye nilikuwa nakapenda. Nikamuuliza, who is telling you all this? Akaniambia this is the person. Hey, I was breaking na najiuliza. Sasa inafika mahali mpaka unashindwa kunyamaza. Because hata kama tumeambiwa kitu nyamaze, kuna mambo zingine unakuja unaambia mtu inamuuma.
Sana. Sana.
Like now, remembering the pain I've gone through, ndio nipate huyu mtoto. Tena mtoto amekuja, amekuwa joy kwangu, then tena ameenda. Then unakuja unasukuma, ni kama unaona that is my weakness, eh?
Yes.
Unajua sasa hii weakness ndio nitashinda kudunga.
Nikiitumia.
Yes.
To attack you.
Every time ana attack na mtoto. Mtoto ulikufa, usijui, mtoto uliua, mtoto ulikuwa unafanya hivi ndio upate mtoto. You know, ajui ile pain nilipitia ndio nipate huyo mtoto. Lakini sasa anaona kama ulikuwa umeenda ni kama ulikuwa unajiuza upate mtoto. You know.
Before muone na yeye au before akuchukue, ulimwambia about the mtoto?
Nilimwambia.
Okay, ulikuwa tu
Nilikuwa open nikamwambia yes, I had a kid na amepass na alipass. So sikuwa nimeficha ati kumwambia sina mtoto, sikuwa na mtoto amekufa. You know, kama ningemwambia nikiwa kwa marriage, hapo ingekuwa another case. Lakini nilimwambia mi nimezika mtoto.
Before hata mwanze dating.
Yes. So mi nilipata mtoto na nikazika and I'm still healing. So like hiyo kitu ilikuwa inanikula, especially kunirudia about mtoto. Huyu mtu anakukataza job, unafaa kukaa hapo, akiona watu wenye mlikuwa mnasaidiana nao church, ataki those friends, mi sitaki hao, hizo kanisa unaenda. Nikamuuliza sasa kanisa, mi ulinijua nimeiba. By the way, nilikuwa alinipeleka only once kwenda kupresent my song, that my story. Tu venye tulienda huko, hey, hizo kanisa ziko na maroho mbaya. Kamwambia mi I have a discernment spirit. By the way, kuna mahali siwezi enda ati because ni church. Okay, God is so faithful that maybe and I do choose the church.
Okay.
Siwezi enda ati maybe unamwagiwa mafuta mna nini nini vituko. Me I don't like those things, eh?
Yeah.
So mi namwambia mi napenda Mungu. So kukosa kuiba ama kwenda kupresent ama kwenda mahali kwingine. So unasikia sasa naanza sasa hii ingine mwenyewe na mapasta. Ni kama uko na ma relationship na mapasta. You can't call. You know, when you are so down, you need someone that is to encourage you. Unaweza enda kwa nani? Me, even the pastors wenye kwa church yenye nilikuwa nashiriki, mi sijai cross. I do avoid myself sana kwenda cross to the pastor. So me, either I called mwambie let's pray, ama I test mwambie I have a situation that needs prayer.
Yes.
Sipendi kwenda kwa ofisi sana ile because I know Yeah, I don't like.
One on one.
Sijui kwa nini, but maybe it's God alinipea hiyo. So I don't like sana.
So mlifika mpaka mkaachana sasa.
So tukafika tukaachana.
Yeah.
Before tuachane alikuwa amepeleka watoto nyumbani. And that this third party ndio aliingililia hapa. Ndio watoto waende nyumbani.
So my question was, I was asking myself, kwa nini anaingililia familia yangu?
Yeah.
Is it that anataka niende ushago abaki na huyu, ama what is happening?
Yeah.
So huyu third party ameingililia sana kwa maisha yangu mpaka nikawaita, nikawaambia, "Now you have to tell me the truth. Me, I like that nikikufanyia kitu niambie direct, na wewe ukinifanyia nikuambie, hiyo iniisha, 'cause mi nikiongea hiyo inaishanga." So sitakangi kuiweka na huko. So nikawaita, nikawambia, Why are you doing this to me? Kwa nini unaenda mnapanga mambo sielewi? Na hawa ni watoto wangu. One thing, hawa watoto wangu mumewapangia waende nyumbani kwa shushu. Mi sijui kaa shushu mlikuwa mmeongea kwa shushu sasa. Sijui kama shushu mlikuwa mmeongea mpeleke watoto huko na mjaniambia, mmetafuta shule na mlikuja to this conclusion aje na mi sijui. By the way, nilikuja kujua kama watoto wanaenda kesho.
What?
And the person who told me ni that this third party nilikuwa na mtrust zaidi. Nilikuja kujua kweli kikulacho kinguoni mwako.
Hapo hapo.
Hapo kenye unaona tu hapa ndio kinakukula.
Kiko tu karibu. Si ndio?
So akakuja akaniambia, "Kwa nini unaruhusu watoto waende nyumbani?" Nikamuuliza, "Kwa nini?" Ati niliambiwa watoto wanaenda nyumbani kufanya nini? Wanaenda kusomea huko. Wacha sasa nishikwe na mambo zingine. How are you planning for my kids and yet mujani involve mimi? Nakaanga chini kwanza, nakaa natulia, nifikirie before I do react. Wakapeleka watoto nyumbani. Babake akaniambia they have to go home because now kuna challenges, financial challenges. Na ndio nikamwambia, see, that's why I was telling you I work, you work, at least we assist each other. And if private school ni ziko stressing, we also have the public school here around. So watoto si lazima wasome private, we can take them to public. So naye ataki hivo. Huko nyumbani wanasema huku masomo ni free, mnalipa school fees pesa mingi. Watoto wakaenda huko. So kwenda hapo tena ndio hii stress. Si na watoto, na watoto ni wadogo. Nashangaa kwa nini wanaenda huko, kwa nini wana decide waende huko na watoto ni unajua kama ingekuwa age ingine, that is another case. Sasa huyu baba watoto, kumbe maybe alikuwa na plan. Me, I didn't know the plans he had. Maybe they had the plan with those, maybe the third party, wakae pamoja ama waoane, waniache mi niende nyumbani. So I was left with that ka small one, kalikuwa kadogo. Saa tukabaki na yeye. Mi nimehold kwangu na nguvu, mi nasema sasa kwangu sitoki no matter what, hata hii third party ikiingililia, sasa mi ni kusimama na kwangu. Sasa nimebaki na huyu mdogo. Sasa hapo ndiko nikatafuta job ya shule, nikaenda nikaajiriwa. Hey, life ikakuwa so challenging. Ninaenda job, lakini hata sasa life imekuwa too much challenging, imekuwa too much. Sasa kukaenda hivyo, kukaenda hivyo, niko na huyu mdogo. Sasa mi nimeshindwa, sasa naenda nyumbani au ameplan iende. Okay, there was no communication that unafaa kwenda. You know, if there is communication, hii mambo imekuwa ngumu, go back home, ukae huko na watoto, mi nikuwe nikiprovide ama nawatumia. But my question was, hata kama ninaenda huko, mi nimejaribu nitafute job, nakataa. So why should I go there? Na kama ni job nikusaidia, kama maisha imekuwa ngumu, ningetafuta kazi tusaidiane. So there is something behind this. It's not all about job. It's not about going back home. There is something. Because kama ungenikataza kazi, hii challenge maybe zingekuwa, tungekuwa tunasaidiana. So why are you doing this? Unanikataza job, unapeleka watoto huko, na and yet nakwambia kuna public school. Kama private school iko expensive, wacha tuwapeleke huko. Then at least niende job tusaidiane to raise our kids. Hakukuwa na solution. So from there watoto wamepelekwa, nimebaki nako kadogo. Tumebaki the same house, lakini life now imekuwa so challenging. Ikafika mahali sasa ni kama Ni kama ameseparate watoto, au ndio wake, huyu mdogo ndio wangu.
Mshagawana.
Ni kama tumegawanya hapa. Lakini haka kadogo tena kamenemiwa kwao. Sasa hawa wawili kuna mmoja amenemiwa kwetu na huyo mkubwa. So najiuliza sasa, ati you can go anywhere with this kid, mi nimekuachia hao wengine. So najiuliza now the grandmother ameingililia hapa. Kwa nini achukue watoto? Watoto ni wadogo. Kwa nini wachukue watoto? Mimi niko na nguvu, wale watoto. Then nilikuwa najiuliza, si nilikuwa na at times I was having a house help. Sasa ananikataza niende kazi nikae hapo. Yes, ninafanya kazi, niko kwa nyumba. Kwa nini sasa tupeleke watoto nyumbani? Niko hapa kwa nyumba, si ati ni watoto nimeshindwa ama ni nini. Hey, sasa challenging is wewe watoto waende nyumbani, wewe ni kama you are separated in the same house. Lakini mimi na claim hii marriage, niko na watoto watatu. Then where am I taking these boys?
Yaani ulikuwa na haja na marriage.
Yes. Where am I taking these boys? And all of them are boys. He, then ikaenda hivyo to a point sasa nimekataa kutoka kwa nyumba. Yeye ndiye alitoka.
Akakuacha hapo.
Akaniacha.
Akasema kaa hapo.
Akaniambia wewe kaa hapo. Na sasa hiyo tuko na challenges ya rent, nyumba haijalipwa. Landlord ana claim pesa. Si unaendaga kazi, kwani pesa inaendaga wapi? You know, mwanamke ni kufichiria. Unaenda unafichiria. Ukipata tule tudogo, unaenda unampatia. Hata usemi ni wewe unalipa ama ni pesa yako. Na yeye mwanaume akikuletea, unaenda unaongeza mnalipa. So most of the time ni ile unapewa kidogo, unachukua zako, unaenda, 'cause now the life is too challenging. And my husband huyo alikuwa na loan mingi sana. Mi sijui loan zilichukuliwa. Mi nilikuwa najua ako na loan nikisikia watu wamekuja kwa mlango kugonga to claim. So namuuliza, hii loan ulichukua lini? Ilienda wapi?
Yes.
Unakuja unahandwa na watu, hukujua kulikuwa na loan. Lakini watu wanakuja, even like six people, anakuja akamwambia nataka tuongee na bwanako, eh? Ni nini mbaya? Na yeye ndio huyo hataki kuongea nao. So anakuachia kitu yes, anakuachia ile challenge uelewi.
Ametoroka.
Ilichukuliwa lini? Kulienda aje? Kwa nini imeshindwa kulipwa ama nini? Sasa hata uelewi. Hey, to a point nikakuja nikamuuliza, nao hizi loan unachukuanga zinaendanga wapi? Naona sasa ma challenge imekuwa mingi. Mwanaume alikuja akakuja one day I remember landlord alikuja akasema sasa nimefika mwisho.
Yes.
Nyumba either mtoke ama mlipe. Nikamwambia 'cause sasa niko na mtoto. Tunatoka kesho. Unajua alikuja usiku. Akaniambia mi tumekosana na baba yenyu sasa, baba mtoto wangu sasa. Tumekosana. Amekuja ameniongelesha vibaya. Sasa mtu na nimemuitisha pesa, ananiongelesha vibaya. Sasa mimi sitaki mambo zake. Wacha endeni kwenye mtaenda, hata msinilipe hiyo pesa. Nikakuja nikamuuliza, hey, kweli mliongea vibaya ama mlimuongelesha vibaya? Hufai kuongea ati hata kama uko na right ya kupewa 3 months. Hata hufai kuongea vibaya because this is not your house, hii ni nyumba yake. So from there ni kama alitaka tu kutoka. Ni kama alicause all this ndio yeye ajiondoe, mimi niachwe kwa shida. Hey, niliachwa na aibu. Niliachwa vitu ziko nje. Umeiachwa na aibu. Naamka asubuhi nasikia kumegongwa. Nataka mtoke saa hii, naenda job, niko na katoto kadogo.
Yeah.
Mi tulikuwa tumepika chakula ya last evening, baba yao hakuwa amekula.
Yeah.
Kaka kadogo tulichemsha hiyo ugali na boga tukakoroga tukakula. Mi I like aibu. Tukakoroga tukaenda job. Nilikuwa sasa hiyo nafanya job. Bana, wacha watoe vitu waziweke hapo nje.
Yes.
Then nikapigiwa na neighbor nikaambiwa baba yenu ameenda, amebeba hii na hii na hii na hii, vitu zile important, especially electronics. So hizi vitu zingine nikaachiwa. Nguo zangu, watoto, zile vitu okay, si za maana sana. Mi nikasikia aibu, nikasema sasa hapa siwezi ambia landlord. Sina pesa, siwezi ambia landlord anirudishe kwa nyumba.
Yeah.
So from there Nikaenda nikatafuta kamkokoteni. By the way, sikuwa na pesa, lakini God intervened. Penye nilipata pesa mpaka ya kuhama na kwenda kulipa nyumba. I do say it's a miracle.
Ni miracle.
Ha, mi nikatafuta kanyumba nikapata, nikaenda nikakuja, nikahama. So I needed also a fresh area yenye watu unajua hawa wamejua hizo vituko zote, vitu zimetolewa nje.
Yes. Yeah.
So nilikuwa najiuliza nikilala hapo nitaweza kulala, si naweza kufa, ni stress.
Yes.
Mi nikaenda hapo tukajificha mahali na mtoto wangu, tukakaa. Baba watoto acha azime simu miezi 6.
6.
Sasa hiyo mi niko na stress. Watoto wako nyumbani kwa shushu yao. Huyu mtoto mdogo tuko na yeye. Hey, let me amazing thing. Venye alifungulia simu, matusi ilikuwa inafuatana hivi. Sasa ni kama sijui ni nini ili happen, ama maybe alienda wakakosana huko, ama what happened, because hizi miezi kadhaa alikuwa amenyamaza, but the moment alifungua simu ni kama mi nilikuwa sasa target yake. Mambo imefuatana. Na the same third party ndio anakuja hapa katikati. Akakuja siku moja. Mi niko ile roho ya kusamehe mtu haraka, but I think is a weakness to me. But now sijui kama nitakuwa nikifanya hivyo haraka. So mi nimesamehe huyo third party, naona like there is nothing.
Yes.
Akakuja kwangu akaniambia, nataka uoshe mtoto, niende nitembee naye kidogo kabla uoge. Mi nikaenda nikaosha mtoto. Nikamwambia basi, hata aliniambia anaenda kumnunulia switi, I think hapo kwa duka. But he never knew it was a plan to steal my life, that child again.
Wow.
Mi nimeenda nimeoga, nimekuja nimejitayarisha, napiga simu. Hey, kweli mlienda mbali aje? Sasa huyu ananipigia ananiambia nimeongea na brother yako, nimeongea na baba ya mtoto, ati amekuja tumepatana na yeye akachukua mtoto. Nikashangaa walipatana aje na walipatana kiaje? Hapa tu hii amekuja kwangu, amechukua mtoto, kweli baba mtoto, na tulikuwa tumehamia mbali, kweli ilikuwa aje hapo?
Yes.
So there must be connection, kuna kitu walikuwa wamepanga penye wanakuja wachukue huyu mtoto, yani waniache hivyo kwa aibu.
Si ndio? Kwa aibu.
Tena nimeachwa bila mtoto. Now huyu mtoto alikuwa ananipea comfort, at least hao wengine nikiona huyu naona hao wengine naridhika.
Unaridhika.
Sasa umebaki like a girl, una mtoto, you have the kids but una wao hapa.
Yeah. Yeah.
So hapa ni kupigana vita ya watoto, watoto, watoto. Naenda kuko kwao, najaribu kuambia let them come during the holiday. Na huyu tena ni mdogo, nauliza mamake, "Is it right ukifulia hao watoto nguo, mimi nikiwa mama yao, na yes, yet I am alive? See, that is not right." Ha, sasa inabidi inasema so, 'cause unafanya kazi tutafute house help. So the house help anafaa kukaa na mimi na watoto wangu ama anafaa kukaa kwa shushu yake? So like sasa wanataka watoto wakae huko. Me, I was just asking God now why?
Yes.
Why are these things happening? From there ndio taa vita ikakuwa ya watoto, ya kuvurutania watoto, watoto. Mi even sikuona kitu ingine, niliona watoto, nikaona hao watoto wanateseka sana. Hao wamepelekwa kama they are not prepared, wamepelekwa kwa shosho, wameadopt another life, wame ile life tulikuwa tunaishi na wao, wameenda wamechenjiwa once. Unaona there is psychology,
Yeah.
Wanaaffectiwa psychology. Sasa huko wanakaa venye na watoto ni wadogo. Tena mimi niko huku. Babake ametoroka, ameenda. Siwezi enda huko ati niseme niende kwa babake ama niende wapi. Sasa kwanza nitulie. So watoto saa ni kuanza kuvurutana. Nikanaambia Mungu, mi sitapendage kuvurutania watoto. Mpaka nilikuwa naambia mi sijai vurutania mtoto. Mi natakanga we agree because this is the blood, we talk about the kids. Kama unataka kukaa na watoto fulani, unataka we separate it. Tuamue unakaa na hawa watoto na mi nakaa na hawa. Ama nikae na wao, mi sikukatazi kuwachukua ama Kuwalea, kuwa support ama what you want. Me, I like first, hata before nifanye kitu naambianga kwanza we need to sit and talk. But hiyo communication sijaiona. That is the man who says nikisema kitu nimesema, venye nitafanya nitafanya, mi natakanga vile nafanya kunaenda vile nafanya.
Na inakuwa hivyo.
So even if you try to talk anything ama to bring communication, now you solve issues, he doesn't want.
Wow.
Yeah.
Na mtu kama huyu ni dangerous sana.
So dangerous because atafanya venye anataka.
Yes. Yeah.
Kama ni kutoka atatoka, akwambii the reason.
Si ndio?
Kama ni kufanya hivi atafanya, akwambii the reason.
The reason, yes.
So mi sasa nikaona hapa, hey, it's too much. Sasa hapo ndio nimeanza fight ya watoto. Naenda siruhusiwe kuchukua watoto, and I don't like doing things, especially the kids, with force. Naonanga sasa ni wavurute, tuanze kuvurutana, but it reached a point kukakuwa na msiba side yetu. So nilienda huko na nikaambia shosho yake ninaenda kuchukua watoto, nitakujia watoto on Friday, on Saturday tunaenda mazishi. Yeah. It was on Tuesday, so nilikuwa niwaende Friday, Saturday to we travel, then because the burial was on Tuesday.
Yeah.
Hey, hao nilienda wakakataa na watoto kabisa. But now I decided, unajua kuna mahali unafikanga to the end, unakuwa si wewe. I decided hata kama nimekuwa mtulivu sana sasa, I have to go with my kids. These are my kids. Na si baba yake ako na authority peke yake.
Yeah. Yes.
We have the equal authority over these kids.
Equal. Yes.
Si yeye atasema ati ni watoto wataenda mahali utafaa kuona watoto, si yeye peke yake. We need yes, this hawa watoto ni wadogo sana, mpaka nawahurumianga mpaka saa hii.
Kwanza watoto ni wadogo sana, wanakuhitaji mama.
Naona like the moment nitawachukua, kwanza nitatafuta counselor waongeleshe.
Now that saizi hauko na watoto.
Saizi sina watoto.
So unakaa ni kama hauna.
Yeah. Okay, what happened is that sasa venye tulienda kwetu, hiyo mazishi nilienda nikaleta furugu, nikapewa watoto na wakakuja wakaingia shule, then wakasoma like two terms, then the third term akawachukua tena ya force akawapeleka kwa shosho.
Yeah. Yes. Wow.
Sasa hapo ndio naona hey, watoto wangu wanateseka. Mimi pangu nikiomba Mungu nibariki na watoto, sikutaka wapitie hii.
Yeah.
Mimi nimepitia, but sitaki watoto wangu wakuwe na hii. Nikaona sasa hapo wanakuwa affected so much. Sasa hapo ndio niliamua niende kwa children's department.
Okay.
So nimeenda kwa children department, tukaitwa tukiwa sisi wote, tukaenda, akasema atakaa na custody. Okay, sikutaka akae na custody because I wanted to be with the kids, lakini yeye alikimbia kusema ni atakaa na watoto, lakini nikashindwa sasa.
Yeah.
No, afadhali basi yeye akae na watoto kushinda tuseme the grandmother, because this is not right and my intention was not to break this marriage. Tulikuwa tukae pamoja, but now it's like forcing things to happen the way anataka. Unajua yeye anasemanga mi vile nataka ndio kutaenda. Sometimes mpaka unajiuliza now mimi, I remember even asking him, me, who am I in this house? I think I'm even worse than a house help because I think sina say, but nothing is being appreciated in this house.
Hauna say. So akisema mkule sukuma mtakula hiyo. Akisema mkule nini hiyo ndio mtakula.
Yes, akisema watoto ni hivi atasema hivi, akisema ni hivi hakuna kuongea, akisema hii, this is the decision, hakuna, so no change.
Yeah.
Unaona watoto sasa wameenda. Mi nahurumia watoto. Mi kama kuna kitu nafanya ni kuhurumia watoto. They are boys but they are young. I don't want them to go through trauma ya hizi ma challenges in life. So nawahurumianga sana. So ndio maana nikaenda kwa watoto, tukaitwa, akaclaim the custody from January. From January akuchukua the custody, so the grandmother is still having the kids. And mi nilipewa during the holiday niwachukue, and I had them, niliendea nikawachukua, and we had a very wonderful time that holiday with my kids. Hiyo bond ilikuwa inani Inani encourage sana.
Mm.
But January nikarudi huko nikasema, okay, I remember going back there. Nikawambia mi nasikia tu niendelee na kukaa na watoto.
Yeah.
Akaniambia you will break, utaharibu hii agreement. So fanya hivi.
Mm.
I remember meeting that man, akaniambia wewe fanya hivi, rudisha watoto.
Mm.
Ukishawarudisha ndio sasa tuingililie legally. Kama unataka kukaa nao, na babake alisema ni custody, akikosa kukaa nao you are the one to take the custody now.
Mm. Mm.
So unaona mi I agreed with them. Sikutaka ati ile waseme tena nimekataa kurudisha watoto, ni mimi nimekataa.
Mm.
So nikarudisha watoto, ndio sasa babake I take the custody ya watoto, lakini still ni grandmother ako nao.
Mm.
Alafu tena nikarudi kwa watoto, nikaambiwa now this man ni kama hatakuja, ama tukajaribu kumuita hakukuja.
Mm. Yes.
So nikapewa referral kwa watoto town.
Mm.
Kuna department ya watoto sijui inaitwa CAC, something like that, eh?
Mhm. Mhm.
Nikapewa huko, nikaambiwa nowadays we don't, tumegawanya sasa hiyo dealing with the kids kwa counties.
Mhm. Yes.
So if it is Kiambu, kesi iko Kiambu, watoto wanafaa kukua, hiyo kesi yao inafaa kukua Kiambu. Kama ni Murang'a, kama ni Nyeri, any county.
Mm.
So nikaambiwa where are the kids, nikawambia wako, me I thought wako Thika, iko Murang'a, iko Kiambu.
Mm. Mm.
So nikawambia wako Thika, nikatumwa Murang'a, nikatumwa Kiambu, nikapewa lawyer by the way, the jina ya lawyer, a government lawyer, twende Kiambu.
Mm. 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 Mm.
Kupewa hiyo, nikaenda huko kwa watoto, nikaambiwa now this iko Thika because it's Kabati, it's not in Kiambu, iko Murang'a.
Mhm.
So now ni mimi, unaona Kiambu at least ningekuwa na support, nilikuwa nimepewa mtu anaweza nisaidia, but now nimetumwa Murang'a.
Mm. Mm.
Murang'a sijui wapi, sijui anything, sijui department ya watoto.
Mm.
So hapo sasa ndio niliona, hey, nimefika mwisho.
Mm.
So and that's why I was telling God and connect to a lawyer ama anybody who can support me.
Yes.
At least we get the custodian of these kids.
Yes.
Because hawa watoto mimi venye ninaona pangu ya wanapitia mambo ni venye wawezi sema, wafiki mahali si ni ile wanaambiwa ndio wataitikia, cause hawana say, they are still young.
Mm.
Wakiambiwa mtakaa na shosho watakaa hapo, wakiambiwa mtafanya hivi watafanya hivi. Why? Because wayuko ile age ya kujiamulia.
Ya kujiamulia mambo. Yeah.
So hapa now hata kama mambo yote inasumbua, but the kids are the first priority.
Mm. Okay.
At least when I get the custodian of the children, nijaribu kutafuta mtu anaweza ongeresha, because kama the holiday we were with the kids, mi alikuwa ananiambia mi we don't want to go back there.
Mm. Yeah. Mm.
Nawauliza why, wananipes so many things.
Mm.
Naona kweli there is a reason behind au watoto kusema wataki kwenda huko.
Yeah.
So kuna kitu ile unajua unachimba, unaona kweli kuna kitu kabisa, si kitu moja ama mbili ama tatu, kuna mambo hapo inatuma hao watoto wakatae kwenda huko.
Mm. Mm. Yeah.
So unaona like they are being affected, lakini watanyamaza tu. And these differences yetu ifai kuaffect watoto.
Mm. Si ndio? Watoto ni innocent.
So the kids are innocent. Even I remember telling the dad, nawaambia, why are you doing this to the kids? Mimi afadhali ufanye kwangu, but mi sijai kuambia watoto wasikuje kwako.
Baba yao ni wa wapi?
Ni wa Murang'a. Sijaiambia watoto wasiende kwa babake, sijai kataza wafanye nini. Me, I always show my kids that this is the dad.
Mm.
Na nawaambianga mkitaka kwenda kwa baba mnaenda, si walikuwa walifika mahali wakajua penye anaishi. So I was releasing them to a point even the dad ni yeye alikuwa ananiambia waambie wasikuje.
Mm. Okay. Mm.
So nawaambia dad, baba yako alisema msikuje.
Okay.
So wananiambia hapana, nikamwambia amesema msikuje.
Mm. Mm.
So me, my desire is to be there with my kids because they are young.
Yes. Okay. Mm.
Kama huyo mdogo ako 5 years, huyo mwingine ni 7, huyo mwingine ni 9 years.
Mm. Mm.
By the way, it's challenging when I think of these kids.
So, mm.
So now I don't have the lawyer.
Mm-hmm.
I also, my job was affected.
Yes.
Ati nitasema nitatafuta lawyer.
Mm.
For now at least I also need a job because I don't have a stable job.
Okay. Okay.
Nimefanya courses but sina job.
Mm-hmm.
Unaona?
Umefanya course gani?
Okay, I've done personnel management and a secretarial.
Yes. Mm-hmm.
So that is my field.
So kama mtu ako pale na unaona unaweza pata hiyo position yenye amesema, you can contact us, ndio?
Yes. Yes.
Now, what do you want? Tukimalizia. Because kuna mtu ako pale anakuwatch, then ako like, so anataka aje, tumsaidie aje?
So what I want, So mimi kitu yenye naweza taka sana, the first priority is my kids, the custodian of my kids.
Okay. Yeah.
At least I have them.
Mm.
Nikipata hao watoto na nitafurahia.
Okay.
Alafu these kids, hii iwezi kuja tu hivo.
Mm.
I want to ikuwe legally, iende legally, and we need a lawyer mwenye anaweza nisimamia, at least tuweze kufight for this custodian ya watoto.
Mm. Yeah. Okay.
So I need at least somebody who can support me, a lawyer there who can support me, aende tutetea watoto because they are going through psychological and mental challenges hapo.
Okay. Mm. Mm. Okay.
At least they need to be stable. That is not the age ya watoto kusumbuliwa hivyo.
Yes.
So I need a lawyer.
Mm-hmm.
Na yeyote tu anaweza pata job that is any job like secretarial ama office administration and that personnel management is like human resource management.
Yes.
Eh?
Yes.
So if you have any opening, you can offer me a job. I can also be very grateful.
Yeah. Okay.
Yeah.
Nikimalizia swali la mwisho. Do you think bado unapigwa vita kutoka kwenu?
Okay.
Kwa haraka tu tukimalizia.
Yes, vita.
Kwa sababu this guy mwenye alikuja kwa life yako, amekuzalisha na amedestroy your life na amekuacha hapo. Do you think bado kuna ile covenant walimake na wewe kuwa hautaolewa?
Okay, kwetu me I do say that I broke the covenant, lakini bado kuna vita ya kutoka kwetu because even the third party kuna watu wetu wako involved.
Okay. Okay. Okay.
Okay, then kuna vita ingine the side of the father. Also huko their altars I do see they are strong. So vita si kwetu peke yangu, especially now vita ni side zote, and that's why the battle is too much.
Unapigwa kutoka side yote.
Yes, and this battle sasa ni mimi peke yangu because sasa unaona watoto side sasa ya baba yao na side yetu vita inaniangukia.
Okay. Mm. Okay.
Yeah, but
God is there.
yeah, God is there and I believe watu beyond everything people should also keep me in their prayers.
Okay.
Waniombee sana because I know this battle tukiita Mungu. And sometimes nasemanga it's not only that vita zingine ni za shetani. Saa zingine is when God wants to align us to his purpose.
Yeah.
Maybe hata hii mambo yote ikihappen, because now I have a new song that is called Ngai Kĩhoti. I'm launching it on Sunday. Maybe God wanted me to mold me.
Mm.
Like the way anasema kwa Jeremiah, go to the potter's house, you see what the potter is doing.
Mm.
Maybe God wanted me to go through this so that aniweke kuwa vile anataka.
Yeah. Mm.
And maybe because of these people waliko surrounding me wange prevent. You know, sometimes I've come to realize when God is working on somebody, at times anatoa wale wote wanaweza kuwa kizuizi ndio akuongereshe na akupee, akudirect your purpose.
Mm. Yes. Mm. Yeah. Yes.
So I don't see everything as devil ama Satan. Sometimes naambianga Mungu, maybe you are molding me to be the person you wanted me to be.
Yes.
So I thank God.
Wow.
And this song we are launching it on Sunday. And I welcome those people who are karibu huko kwetu.
Wapi huko?
Huko, okay, itakuwa Kinoo PCEA, Imani Kinoo Parish PCEA.
Kinoo sio mbali.
Yes, si mbali.
Kutoka town mpaka Kinoo I think ni 100 bob.
Yeah. Even saa zingine unapata ni 60, 80 hapo.
Okay.
So si mbali, nawaalika nyinyi wote mkuje.
Yeah. Yes.
We exalt the name of God.
Yeah. Una launch album, eh?
Yes. Yeah, it's a song.
One single song or an album?
Yes, I have like 3 songs, but na launch.
Okay.
It's not an album, it's a single song.
Okay. Okay.
Yes.
Wow. Watu wangu twende pale. So watu wanataka kujua watakufikiaje, kama ni kukuja, kama ni kukusupport, kama ni job.
Yes. Kama ni job, kama ni kunifikia, even kukuja kwa launching, nikiwaona wale wanajua wataniona, mi naweza kuwa siwajui, nitafurahia sana.
Yes.
Na job bado mkiniconnect nitafurahia.
Yeah.
Na tena nikipata the custodian of my children nitafurahia. So you can reach me through my number, my phone number, that is 0724 342 979.
Yeah. Yeah. Rudia.
So that is my number, 0724 342 979. And I want to tell people that regardless of anything, our God is able. Najua Mungu atafungua njia na ameshafungua, ni vile tu maybe I always thank God.
Yeah. God's time is the best.
Yeah. God's time is the best.
Yeah.
Yes.
Thank you so much, sister, for coming, and also thank you for sharing your testimony or your story with our viewers.
Yes, amen. Yes.
We don't take it for granted.
Yes.
And our prayer, sisi kama team KG, tunakuombea God akupiganie, akubless, afungue milango, hizo vita ziishe. Tutakuombea wewe kama uko pale, ombea wa sister, na pia upate watoto. Maana watoto, mama na watoto, mama akiwa na watoto wake huwa anakuwa na furaha, atakula chakula ifike kwa tumbo, atanona, atashine akiona watoto wake hapo.
Yes.
Mama si eti akuwe na watoto na akuwe hawako karibu.
Yes.
Furaha ya mama ni watoto, sio?
Yeah.
So tunakuombea sana. Thank you so much for coming.
Thank you too.
Also, I want to say thank you so much for always tuning in. Thank you for taking your time to watch our videos or stories or testimonies. Tuna upload hapa hivi. Thank you so much. Watu wote ambao wanatazama kutoka siku hizi nimeanza kujua watu majina. Nitaanza kuwa mention nyinyi. Rwanda, Zambia. Is it Zambia? Yes, Zambia. Wewe unaitwa nani wewe wa Zambia? Nitakumention, nitasoma comment zako. UK, Burundi, hiyo jina pia nimesahau, nitakutaja wewe. UK, mpaka kuna watu mpaka Somali. Imagine. Congo, by the way, watu wa Congo mlinipigia simu, I salute you all. Pokea hizo salute mlinipigia. Mtu mmoja pia kutoka Tanzania pale alinipigia, shukrani sana. Na mtu mwenye alinipigia nikashtuka sana ni kutoka huyu wa Somali na kutoka Ethiopia. Nikashindwa ala, tumefika kote kote. So kama uko pale, share this video to your friends. Wakaweze kuwatch na watafurahia sana na pia wakaweze kusaidika. Na kama uko pale ungependa ushare your story. Kuna watu wananiambianga KG tunashindwa vile tutapata namba yako. Swali ni, si namba yangu iko tu pale kwa comments. Penye ya guest iko, si pia yangu iko. After yake ni yangu. Na nakuanga tumeandika tu vizuri. Reach to our guest blah blah blah. Alafu pale chini unapata tumeandika to share your story, call blah blah blah. Sasa that is my number. Sio mtu mwingine. Si eti ni ya manager, sijui ni mimi tu. So piga hiyo namba ukaweze kushare story yako na pia wewe utabarikiwa sana. So bye bye. We salute you. Let's meet in the next video, story ama interview. Nitazo sana. Bye.